Viongozi wetu ambayo ni wakubwa wetu, naongea juu ya Mheshimiwa William Ruto, naongea juu ya Mheshimiwa Raila Odinga. Peaceful coexistence will reduce the cost of living. Tunakubali maisha ya gharama, maisha yamekuwa juu. Life has become hard. I'm even feeling sorry for my fellow colleagues, young people ambayo hawana ajira, kwa sababu sasa wewe ni kijana, hauna job, uko na wife, uko na watoi, hakuna food, hakuna any, umesota, hakuna job. The only job inapatikana ni maandamano. Kwa maandamano unapigwa soo mbili, soo mbili unga ni 250. Sasa utaishi aje? So sisi tunaomba tu viongozi wetu, Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto, it is high time mjue kwamba Kenya is greater than all of us. Mshikane kwa pamoja, mtupatie solution how we reduce the cost of living, because I don't think maandamano itapunguza bei ya unga. I don't think maandamano itapunguza bei ya mafuta. So as leaders, let's be leaders who fight for the solutions of our people. This issue of us as leaders to fight for the interest of our own personal interest. Sauti yangu ni kubwa. Us leaders who fight for our own personal interest, it is not fair, it is not right. I think hiyo tunaomba viongozi wetu wa nchi ya Kenya tutafute suluhisho ili tusonge mbele.